Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa wahyi Nabii Shuaib
Kwa hiyo namna hiyo.
akamwambia, inni muadhibu min qaumika 100,000
Mchezaji mpaka bado bado imekuwa bingwa
40,000 min shirarihim wa 60,000 min khiyarihim.
imekuwa na hiyo timu kwa maana wote wanaweza kwa mazoezi
Mungu alimpa wahyi Nabii Shuaib akimweleza kwamba mimi nitawaadhibu watu 1,000 katika umma wako, watu 1,000 kutoka kwa watu wako, miongoni mwa watu wako,
kwa walikuwa na imekuwa lakini pia kwa vijana
watu 40,000 au 40,000
kwa pamoja na
ni watu waovu,
kutokea klabu ya
na watu 60 ambao wamebaki 60,000 ni watu ambao si waovu.
anasema tofauti kabisa.
Narudia maneno haya, Mungu anamwambia Shuaib, nitawaadhibu watu 1,000 katika umma wako,
Walikuwa wanawatumia wengi
watu 4,000 wakiwa ni waovu na watu 6,000 wakiwa ni watu wema.
katika kanda magharibi
Shuaib akamwambia au akamuuliza Mungu,
tazwa kuondoka Morocco
ya Rabbi haulai al-ashrar fama balu al-akhyar, Mungu, hawa waovu sawa waadhibu kwa sababu wamepinga amri zako, wamekuasi. Na vipi hawa ambao sio waovu?
katika kama hivi pamoja na kwamba
Vipi hawa ambao ni wema?
hiyo, lakini walikuwa wanaonyesha
Faauha Allahu azza wa jalla ilayhi dahanu ahla al-maasi walam yaghdabu lighadabi.
anasema macho yao lakini walikuwa wanafanya
Mungu anampa sababu ya kuwaadhibu
sana, na akadai ya kwamba walipopata vijana wale
60,000 wale wema, yani 40,000 kwa 60,000 inakuwa ni 2,000 iko juu kwa wale waovu.
baada ya
Ina maana wale wema ndo wanaadhibiwa wengi na waovu wanaadhibiwa wachache. Mungu anampa jibu, anasema wema na waadhibu kwa sababu wameona watu wakifanya maasi, wameona watu wakinikosea, hawakukasirikia yale maovu ambayo walikuwa wakiyafanya wale watu, hawakukasirika kwa yale ambayo mimi nayakasirikia. Hadithi hii inatufunza ya kwamba popote utakapoona uovu, utakapoona maasi, utakapoona jambo ambalo ni baya la mchukiza Mungu, bali si Mungu peke yake, mpaka jamii kwa ujumla, ni lazima kwako kusimama kidete na kuweza kulipinga. Walhamdulillahi rabbil alamin.